Yo, mimi naitwa Mjuja Alemo and this is JR TV. E bwana, natoka kwenye sanduku. Leo tupo kwenye masanduku aka majeneza. Tufollow kupitia mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, andika JR TV. This is my brother engineer mwenyewe wa hivi vitu, wa hizi kazi za kutengeneza majeneza. Bro, ni aje?
Ase fresh man.
Kabisa.
Uhakika.
Ushindi mwingi.
Lazima kabisa.
Au sio?
Uhakika hiyo.
Bwana, hebu niambie kwanza hii kazi una muda nao kwa sasa hivi una muda gani?
Ase na kitu kama miaka 20 hapo sasa hivi.
Miaka 20.
Yes, yala.
Na umeanza ukiwa na umri gani?
Nilianza nikiwa na miaka 19.
Miaka 19. Na hebu tuambie sasa hii kazi ya majeneza. Majeneza kuna futi ngapi? Yaani unajuaje kwamba inakuwaje mpaka unajua futi ya mtu anaenea kabisa? Na unachonga jeneza bila hata kumpima mtu.
Yaani standard kabisa inakuwa ni futi 6.5.
Futi 6.5.
Ehe.
Kwa kila jeneza ni lazima liwe na hizo futi au inakuwa?
Yaani futi 6.5 ikiwa oversize inakuwa ni futi 7 na kichele, au kama ikiwa ni ndogo inakuwa ni ya kutengenezwa kuanzia futi 6 na kushuka chini.
Nakubali sana. Kwa hiyo sasa haya majeneza kwa kawaida watu wanasemaga kwamba kila kazi inakuwaga na msimu, kuna kipindi cha mavuno, kipindi cha kupanda.
Ndio.
Hebu niambie hii kazi yako wewe, mzee wangu, mzee baba, kipindi gani unakuwa ni kipindi ambacho kina faida sana au soko linakuwa kubwa?
Niambie.
Kuna misimu?
Hakuna wakati maalum wa mtu kufa.
Kwa hiyo kazi ya majeneza inaga misimu.
Yaani ni wakati wowote ule na muda wowote. Yaani mtu anaondoka kupitia kwa muda wake.
Nakubali sana. So sasa watu wanasemaje? Watu wenye majeneza wanaombea watu kufa. Wewe unakubali hiyo kitu?
Hamna kitu kama hicho. Maana sasa ningeombea mtu kufa, hata mimi ningejiombea. Ina maana kitu ambacho kiwezekani kuombea mtu kufa.
Oh.
Yaani ni kitu ambacho kiwezekani.
Okay, sasa wakati mnatengeneza haya majeneza huwa ampatagi hata hofu labda kuhisi kwamba yani kuogopa hivi?
Hofu kama hofu hatuwezi tukawa na hofu, maana hii ni kama kazi kawaida. Kama kazi nyingine, kama machinga, kama uko sokoni vile unauza nani dagaa. Yaani ni biashara kawaida.
Na jeneza gani huwa lina bei sana? Jeneza gani, yani sample ya jeneza gani huwa ni ghali sana?
Yaani sampo ni kama hii hapa mbebeko inakuwa ni 1,500,000.
Mnaitwaje hilo mbebeko?
Mbebeko hiyo.
Kwa nini inaitwa mbebeko?
Yaani ni hendo ambayo kidogo ina gharama. Hendo yenyewe inauzwa 700,000.
Kwa sasa ili jeneza likamiliki, fundi unahitaji nini na nini?
Fundi mimi nahitaji vifaa vyote kuanzia rangi. Yaani nikikutajia vitu vyote itakuwa ni yani itakuwa na mlolongo mrefu sana.
Ila ni kama rangi, mbao, misumari.
Rangi mbao, msumari, alafu sasa na design ya kuchanganya rangi inaleta shida kidogo.
Kwa hiyo hii ni fani ambayo kila siku inaendelea, unataka kuna sample mpya, yani kuna ubunifu mpya huwa unatokeaga wa majeneza, au majeneza mifumo yake ni ile ile, haibadiliki staili za kutengeneza majeneza.
Lazima maana kubadilisha mfumo kwa kuangalia sehemu ambazo zinatoka nani design tofauti tofauti kwa kupitia kwa wenzetu. Nini hapa si Tanzania. Sasa unauza Tanzania, unauza kuuza jeneza Nairobi, sasa unaiga ule mfumo wa kupitia Tanzania, wa kupitia huko Nairobi au South Africa. Kwa hiyo sasa unaangalia na mfumo wa kwako unaotengeneza, sasa inabidi kubuni kile kitakacho kumata.
Kazi kama hizi hapa siku zote zina mambo mengi sana, zina siri nyingi. Haujai kukutana hata na msukosuko wowote. Hebu tuhadisie, yani labda hata mapicha picha, si unajua wanaokufa watu wanaacha ya kwao. Hujai kukutana na msukosuko wowote unaokumbuka hata kidogo?
Hapana, mimi kwa msukosuko sijawahi kupata au yote yule kwa kupitia hizi kazi zetu. Hamna. Maana sasa si nguvu zako mwenyewe.
Changa. Kwa hiyo lazima ujichangie, mtengeneza majeneza lazima achanje, ajichanjie kidogo.
Hapana. Hiyo ni nguvu yako mwenyewe. Sasa kwenye utengenezaji wa kazi, yani kwenye ufanyaji wake wa kazi, ni nguvu zako mwenyewe. Ukishachoka huko, nani anayetaka kukuwaza? Wewe ukichoka unaweza ukajiweka pembeni, mwenzako ukamwacha akafanya.
Mzee baba, kazi yako ni ngumu sana, kazi ya kuchonga majeneza. Hujai kutongoza pisi ikakukatalia labda kwa sababu kazi yako ni kutengeneza majeneza?
Acha mapigo man.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Acha basi kupeleleza mambo. Wewe taswaga.
Wachonga poa, wachonga majeneza wanaonekanaga wana roho ngumu sana.
Hamnaga roho mbaya au hamnaga roho ngumu au hakuna roho yoyote ile ya kuweza jinsi kama wanavyotufikiria kwamba labda ni namna gani vipi. Hamnaga hiyo kitu.
Hivyo wachonga majeneza nyie mna mahusiano na watu wa mochwari. Mochwari zote tuseme hapa Arusha hiyo lazima kuna washikaji zako unawasiliana nao.
Sasa hiyo mapigo ndio maana tunakuwa tunacheza sehemu ambazo zinazohusika na sehemu ambazo
Kwa lazima karibu na hospitali hivi
sio hospitali, karibu na hospitali kwa sababu gani? Yaani tunakaa sehemu ambayo inayohusikana na sehemu ambayo tutakaweza kutoa hizo bidhaa kwa haraka ili mtu asije kuondoka kwenda kutafuta labda kutoka hapo Mount Meru akaenda kutafuta nani jeneza huko Moshi au Njiro, na wakati hapo hapo na wakati tuko hapo hapo.
mochwari. Kwa
Ina maana lazima huduma iwepo karibu.
Kwa lazima ukae karibu na mochwari. Nakubali mwanangu. Yaani ushindi mwingi sana.
Sasa
Ujue fani yako mi ni tamani kusema kwa hivi unasomea kweli? Hii fani.
nani mimi? Uhakika
Unaenda unasomea useremala au una
hii ni VETA. Sasa mambo ya ufundi sasa unafikiri unasomea jeneza tu.
kwa ulienda VETA wewe? Sio kwamba ulikuja kiharakati harakati.
Yesu wangu, unanionaje sema?
Nakubali. Kumbe wanachukuliaga poa, kumbe mnaingia kabisa kiskuli yani.
Ni hatari. Hebu leta furniture yoyote hapo uniambie kwamba nitengeneze kitu fulani hivi uone kama itakuwa na mapicha picha.
Unatengeneza fresh kabisa.
Uhakika man.
Wakulima wanaombaga mvua inyeshe wakishapanda mbegu. Hata watu ambao wanauza maduka, akiweka pipi, akiweka maandazi dukani anaomba wateja waje. Je, wewe huwa unaombaga nini ili wateja waje?
Sio ili wateja waje. Mimi namuomba Mungu anipe maisha marefu. Niweze kufaidika na shughuli za kazi zangu ya mikono yangu.
Ya kutengeneza majeneza.
Basi. Yaani shughuli yoyote ile ya kunisaidia na kunipatia riziki.
Sio kwamba unaombea watu wafe.
Yaani shughuli yoyote ile ya kunipatia riziki, lakini sio kuua mtu au kuiba. Yaani kazi yangu, yani kazi ya mikono yangu.
Sasa mwanangu, msimu wa mwezi wa 12 watu wanatolewaga sana kafara. Hivi ni kweli eti?
Mimi kwenye hiyo nani, kwenye huo utafiti mimi sijafanya. Kwenye hiyo mipango ya kuweza kufikiria kwenye hiyo mapigo, mimi kweli sijawahi kuingia kufikiria, lakini kiukweli yapo mapicha picha ya kupitia hiyo mambo, lakini mimi sijawahi kufanya mahesabu ya hayo mambo kama, na sijawahi kufikiria hiyo kitu. Sijawahi kufikiria hiyo kitu.
Hivi sanda nzuri ni sanda aina gani? Sanda ile maiti. Hem, tuone au ipo hapo?
Ngoja sana.
Sanda, hem tuonyeshe mfano wa sanda. Uswazi, nakukotea mtu, endelea.
Yaani sana nzuri kama hii hapa. Mtelezo yani.
Sanda nzuri, mtelezo.
Mtelezo ya.
Hii ni material yake ni pamba.
Yaani ni uhakika hii.
Shingapi unanuaje?
Eh?
Hii sanda unanuaje?
Nani Jora? Jora ni 50,000.
50,000. Unatengenezea kama majeneza mangapi hiyo 50,000?
Majeneza kwenye kuna kuremba alafu na kuna nini? Na kuweka sanda. Inakuwa majeneza kama 10.
Majeneza kama 10. Bwana wewe unaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Dickson, unatokea wapi?
Natokea Usangi.
Kwa hiyo watu wakitaka kupata huduma za majeneza wakupataje?
Ni hapa hapa uhakika Mount Meru hapa.
Waelekeze location sasa wanakutazama.
Ni hapa hapa Mount Meru hapa.
Mount Meru Mortuary.
Yes, hello.
Una marafiki zako wengi sana wanafanya kazi za mortuary, nitakuomba namba baadaye, au sio?
Au uhakika
Unipatie na hizo namba za mortuary.
imeisha hiyo.
Bwana JR TV, mimi naitwa Mjuja Almo Kir Makiaro Boy. Follow us kupitia social media zote za kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, andika JR Online TV. Behind the camera, man, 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 ayo. Yo, you know what it is. Bwana, kifo akikimbiliki, lazima mfe. Tunafanya, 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 mwisho wa siku kila mtu ataenda chini ya udongo.